Priska shemeji yangu, najua unajiuliza sana kwa nini nimekuja tena hapa nyumbani kwako, ila naomba yaliyopita tuachane nayo, tufate yanayoendelea. Nimekuja hapa kwa ajili ya mdogo wako Epi. Najua nimemuuzi sana, nimemuuzi mno, lakini haikuwa kusudio langu. Priska, mimi na Epi tulifunga ndoa ya mchongo, wewe mwenyewe unajua, ulishaambiwa hilo. Lakini Epi alionyesha kunipenda sana na kutaka hii ndoa ivunjike, ila mimi sikuwa tayari kuwa na yeye. Lakini tangu ametoka nyumbani, umuhimu wake nauona. Hivyo nimekuja hapa, wewe kama dada, na kuomba please, ongea na mdogo wako.
Sawa, nimekuelewa James, lakini unavyojua katika mahusiano au ndoa ni ngumu sana kuingilia mahusiano ya mtu au ndoa ya mtu. Na kama unakumbuka, tulikaa vikao zaidi ya mara moja kati yako wewe na Happy kwa ajili ya kusuluhisha ndoa yenu, lakini ukawa unajibu jeuri, dharau, maneno ambayo hayana hekima. Unajitahidi sana, lakini wewe ulifanya nini? Inafika muda mtu anachoka, anachoka. Hata kama ingekuwa ni wewe.
Hata maandiko yanasema samehe 7 mara 70, na mtu akikiri kosa ujue anamaanisha kwamba amekosa kile alichokifanya. Najua kweli nilikuwa najibu majibu ya dharau ya nini, lakini yote kwa sababu sikujua umuhimu wa Epi. Nakuomba dada, nakuomba ongea na Epi, nampenda sana, haitojirudia tena kama yale yaliyotokea mwanzo. Naomba uongee naye na imani atakuelewa kwa sababu wewe ni dada yake mkubwa.
Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, ila nawe uwe tayari kwa majibu ambayo atakayonipa. Maana katika maombi kuna kukubaliwa au kukataliwa. Sawa shemeji? Kwa hiyo kuwa tayari kwa lolote. Maamuzi ni yake mwenyewe, kwa sababu yeye ndo anajua ameumia kiasi gani. Yeye ndo anajua maumivu yote ambayo anayoyapitia. Mimi ni dada. Nitajaribu, ila sitaki nikupe uhakika, ila nitajaribu kuongea naye.
Nashukuru kwa kulipokea jambo langu, maana nilitumaini unaweza ukanipokea kwa matusi na kunifukuza kabisa, lakini nimependa sana ukarimu wako. Nahisi na Epi ni mkarimu kama wewe. Mimi sina mengi sana, hilo ndo lilonileta. Nitafurahi sana endapo utaongea naye, kwa sababu kiukweli nampenda sana, nimetokea kumpenda sana, nashindwa hata kulala. Basi mimi nikuache, ila jitahidi sana kuongea naye.
Nitajitahidi.
Okay, bye.
Haya, karibu sana.
Asante.
James. Mwana kulitafuta mwana kulipata.
Najua ni muda mrefu hatujaonana tangu nimekupa kazi. Na siku mbili tatu hizi nilikuwa busy busy na ndio maana hatujaonana, ila na imani kazi niliyokupa itakuwa imekamilika Tony.
Kuhusu jambo lako ni kwamba baada ya kuongea vile, kesho yake muda wa usiku dadako alikuja nyumbani. Nifikirie ile jambo nikaona bora nimwambie kwamba tuachane, maana wewe mwenyewe ndio hivyo unaongea kuhusu mambo yako, sijui labda kuna nini ambacho kinakufanya nisiwe na dadako, siwezi jua. Kwa hiyo na hilo sitaki kujua, ila ni kwamba sitaki bugza kwenye mahusiano. Kwa hiyo nikamwambia kwamba mimi na yeye iwe basi kuanzia siku hiyo, na nikamfukuza nyumbani. Aliondoka Sijajua kama alikuja kukuambia au ilikuwaje.
Nimefurahi sana kusikia hivyo, kwa sababu ndo lilikuwa dhumuni langu kubwa kwamba wewe na Jackie msiendelee mahusiano, na sio kiroho mbaya, na sio kwamba sihitaji kuwa na shemeji, ila muda bado hujafika. Muda ukifika lazima niwe na shemeji. Jambo lingine nilitaka nikuulize, hujamwambia chochote kuhusu mimi kwamba anahusika kwa namna fulani kwamba wewe na yeye mwachane?
Kusema kweli sikumwambia, kutokana na yale mambo ulioniambia wewe. Kwa hiyo nikaona kwamba nikimwambia nitakuwa nimeharibu jambo ambalo tuliongea mimi na wewe.
Umenifurahisha sana Tony. Alafu mwanaume inatakiwa uwe na maamuzi magumu kama yako. Hayo ndio maamuzi. Kwa hiyo pesa yako nitakupa baada ya siku mbili hizi. Pesa yako itakuwa tayari nishakukamilishia. Ila nitakuongezea pesa. Kuna jambo nahitaji ulifanye. Nitakapokupa hizi pesa nahitaji uhame katika huu mji, yani ukae mbali na maeneo yetu, kwa sababu endapo utakuwa hapa mahusiano yenu yanaweza karudia tena. Sijui umenielewa kwa hilo.
Kuhusiana na kuhama James, hilo usitie shaka. Ni kwamba hata vile pale ile nyumba kuna mtu inatakiwa aingie pale. Kwa kuhusu kuhama, kwa hiyo ukizingatia tu mambo tuliyoongea, mimi pale naweza hata nikapangisha.
Wewe usijali kuhusu pesa, nitakupa pesa ya kutosha tu, ili mradi tu sitaki uwe na mahusiano na mdogo wangu. Sina mambo mengi, ni hayo tu. Kwa hiyo tegemea tu ndani ya siku mbili tatu utaipata simu yangu na nitakukamilishia mpango wako.
Haina shida kaka.
Okay, baadaye.
Oya mwanangu tena umezingua kinoma yani mwanangu. Unajua nimekutana na yule demu Jackie analalamikia kinoma yani. Mwanangu sijui hata umefanya nini yule demu mwanangu. Demu analia kinoma, demu analia. Kimazingira anasema kwamba wewe umembwaga. Yaani sijui kwa sababu gani yani. Mimi hata sielewi yani ni nini sijui yani kimetokea hapo mpaka mmeamua kuzingua na yule demu mwanangu.
Kama unavyojua bahari yangu, Jackie unajua jinsi gani ambavyo mimi nampenda. Kwa hiyo kila kitu kina sababu. Jackie kusema kweli mazingira yetu ya mahusiano alikuwa yuko vizuri, ila kakake mizinguo kinoma. Kuna muda anakuja kazini pale ananianzishia vagi, mwisho wa siku amekuja mpaka home. Sasa mwisho wa siku tumekuja kukutana, kaja kuniambia mazingira hataki nifanyaje, hataki niwe na dada yake. Maana unajua mwanzoni pia nilikuambia kwamba alikataa diposa. Hataki mimi kusema kweli hataki niwe na dada yake. Jackie alivyokuja mimi nikamtimua hivyo kwa sababu brother yake kaniahidi mkwanja mrefu kinoma, mimi nikaona nisimwache.
No, oya mwanangu kumbe blaza yake kuahidi maokoto mwanangu. Sema nini mwanangu, mimi labda nikushauri kitu hapo. Ujue nini mwanangu, haya mazingira ya mademu hapa, mademu wako kibao mwanangu. Alafu unaweza kupata mwanamke muda wote ule. Si unajua wanawake wako wengi sana. Wanawake wako wengi sana. Mimi nachoona kilichokuwa cha maana hapo, bora ulivyoishi na hayo maokoto. Ishi mwanangu na hayo maokoto mwanangu, kama mchumba utatafuta mwingine mwanangu. Wewe ishi na hayo maokoto, piga zako hela tu, maisha mengine yaendelee. Wanawake wako wengi mwanangu, hata mweza nikakutafutia pisi yote kali kaivuta hapo na ukaishi nao fresh tu ile mwanangu. Si unajua ile. Wewe achana tu na ule demu. Si unajua?
Tatizo sio demu mwanangu, tatizo moyo. Unajua ile nikipenda roho mwanangu. Naweza nikahangaika na pisi zingine zingine hizi, ila akabaki yule yule nimempenda toka moyoni. Ila nimejifikiria nimeona yule mshikaji nimfanyie guide mmoja hivi. Nataka nipite na kibunda chake, afu Jackie niendelee naye. Najua namna gani nitamuelekeza Jackie atanielewa. Takuwa angalau mahusiano bado yapo. Siwezi nikamwacha mazima. Unajua jinsi gani nampenda Jackie.
Oya mwanangu, usije ukafanya kitu kama hicho mwanangu. Mimi yule James namjua mwanangu. James ana roho mbaya hatari yani. Atakufanyia kitu kibaya. Wewe kama mshikaji, kama ukuzingatia maokoto, achana na dada yake. Oya, usije ukamtafuta ubaya. Wewe achana naye. Wanawake wako wengi. Alafu unaweza kupata mwanamke mwingine na maisha mengine yakaendelea kama kawaida tu, kuliko kutafuta ugomvi na watu. Wewe mimi yule mshikaji namjua, usije ukafanya kabisa. Mimi mwanao nakushauri. Usije ukafanya kitu kama hiko kabisa.
Sasa hiyo naona uoga mwanangu, naanza kujiogopa baharia. Ni kusema kweli yule blaza azingue. Afu yule blaza mtonyo huko mwingi. Kwa namna gani vipi hata nikipita na hii, hela nazo. Kwa hiyo shida hata nikipita nacho nikiendelea na dada yake azingue. Mimi nachukua hela afu akija namkazia vile vile. Ni mwanangu. Sema vipi? Tukaangalia hata mazingira hapo kati. Haina noma.
Umefuata nini kwangu James? Umefuata nini kwangu? Hivi wewe ni binadamu au ni mnyama? Wewe ni binadamu au ni mnyama na kuuliza? Wewe huna aibu, huna haya. Unanituma nikakuombea msamaha kwa mdogo wangu Happy, ili hali wewe unajua machafu ambayo umeyafanya.
Sasa shemeji, mbona unaniweka njia panda? Mimi nilijua utanipokea kama unavyonipokeaga siku zote, lakini nashangaa leo unanipokea kwa matusi, eh? Unaniambia mimi mchafuzi, sijui nini. Kwani kipi nilichokifanya kibaya? Mbona kama makosa yangu yote unayajua na nishakwambia. Shemeji, nini shida?
Njia panda ipi? Wewe unajifanya hujui? Au mlijua kwamba mkifanya hivyo inakuwa ni siri hapa? Hakuna siri duniani. Wewe wa kutembea na mdogo wako je?
Sikiliza Priska, hilo neno unaloliongea ni jipya sana kwangu. Yaani mimi kwa akili zangu nitembee na mdogo wangu hivi? Hata wewe kwenye akili yako kweli unaweza ukaamini kitu kama hicho? Siwezi nikafanya ujinga kama huo. Hem, nielewe basi shemeji.
Nilikuwa nakuona wa maana, kumbe huna lolote. Mchafuzi mkubwa wewe. Utembee na mdogo wangu Happy. Utembee na mdogo wako Jackie.
Hebu naomba tukae chini tuyaongee. Tusiongee juu juu hivi, tunakuwa tunawapa tu majirani faida. Eh? Mbona wewe ni mtu ambaye nakukubali sana, mtu wa hekima, lakini mbona leo unakuwa huna hekima shemeji yangu? Hebu tuongee basi.
Haki ya Mungu. Sasa nisikilize nikwambie. Mimi sina maneno mengi. Umeona huu mlango? Iwe ni mwanzo na mwisho. Ona kama kituo cha polisi hapa kwangu. Nisije nikaje nikakuona tena hapa. Huna kinyaa. Huna kinyaa.
Ni uzushi tu shemeji.
Uzushi gani? Sasa nisikilize nikwambie, hapa ni mwanzo na mwisho kwangu. Ona kama kituo cha polisi hapa. Unanisikia? Naomba ondoka. Ondoka, ondoka hapa kwangu.
Lakini shemeji.
Ondoka. Lakini nini? Lakini nini? Iwe ni mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Ondoka.
Sawa.
Yaani wanaume wengine si wakoje jamani? Kweli wafadhilaka wapundaka.